Joto tukosesha mana kwa ungwana, joto tukosesha mana kwa ungwana. Mtani kanga moja wasichana, vifua wazi wavulana. Kanga moja wasichana, vifua wazi wavulana. Milango hatufungi kufuli, si usiku si mchana. Vyombo vyetu vya thamani jamani vinaonekana. Jasho lanitoka mwilini, kipele changu mgongoni, na kwetu ndo uswahilini. Joto ndani kakuleta nani? Mbona hali yangu tafurani? Joto ndani kakuleta nani? Mbona hali yangu tafurani?
Joto, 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 la dali nanichanganya. Joto, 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 namuogopa baba na mama.
Joto upoi kwa feni, joto unataka nini? Joto upoi kwa feni. Kama misukule. Waliziki, hebu toka nje bwana, mimi kibibi.
Kumbe shoga yangu kibibi.
Wewe ulijua nani?
Shoga nikajua Dibwela. Maana nimemuona kule kwa kina Sikuzani. Ndipo nilipomkimbia shoga yangu, nikaja kujifungia ndani. Unajua umenishtua mjinga eh?
Unajua unanichekesha sana. Hivi unachokutaka kujiamini siku zote kitu gani? Eh? Wewe mwenye TV ya Chaga hali hiyo unakosa kujiamini na kuaminiwa kama mchimbi na mashabiki wa Yanga. Sie wenye flat screen tufanyaje? Sikia nikwambie kitu. Mtoto wa kike unatakiwa kujiamini kama Diala anapokuwa langoni mwake. Maana siku zote mtoto wa kike hawezi kulala njaa hapa mjini, ila atachelewa kula tu, na muda mwingine hutumia mwili wake kama ofisi yake pale anapomkuta mambo kama ya kwako wewe. Sijui Dibwela hadi na mwiko bonge la bwana. Huyo Dibwela wako dawa yake hii Sasa ngoja nikwambie.
Moja. Wewe tena.
Mie huyo Dibwela dawa yake unamchukua yule, unamshusha hapa, unamlaza kwa chini, afu unamkalia kwa juu. Mbona unatetema naye kama kagele uwanjani? Joto! Ah, vipi shoga yangu? Na huo kanga mmoja ndo mambo ya joto.
Shoga yangu hata usiulize. Hivi ninavyokuambia humo ndani hakukaliki, hakulaliki. Joto limepamba hatari. Toka asubuhi nipo na kangangu moja. Joto limezidi hatari. Namaanisha sina chochote nilichovaa kwenye mwili wangu zaidi ya kanga moja tu. Nipo kama nilivyozaliwa.
Wewe. Aya, ngoja niingie nikabadilishe nguo sije kukaa hapo kijiweni. Nikupe mchapo wa jana.
Aya shoga yangu. Usichelewe maana wewe nakujua.
Joto,
Haya.
joto upoi kwa feni. Joto unataka nini? Joto.
Ehe, shoga yangu. Nipe taarifa jana pale nilipokuacha. Kiliendelea nini?
Si unanijuaga mwe shoga yako, nikipigaga vile vibia vyangu vinapokimbilia kule na kuaga mbovu kwenye kufungwa kama Manula na magoli ya vichwa.
Hey!
Joto! Tulivyotoka pale si ndio tukaingia mjengoni dada.
Ehe.
Hey, fanya jitihada zote kibibimia mwanaume wapi? Jitihada za huku na kule, hapa na pale. Nikajua labda kachoka usiku wa manane.
Nikamwamkia saa 11 alfajiri.
Wacha.
Jogoo wa kwanza anawika, mimi nipo naye. Si ndo nikaingia jukwani. Nikashika maiki. Piga sana ino maiki pale. Mashabiki wamelala. Wamegoma hadi kushangilia. Dada, nilichokitegemea sio nilichokikuta. Yule mwanaume mshipa samsumari.
We.
Ila nirudi nayo nimelipa kodi ya mama mwenye nyumba.
Hilo ndo lori yake shoga yangu. Maana bila ya kumlipa yule mama hela yake ya kodi, mbona tungekoma? Angeutangazia mtaa mzima kama mwimba mnanda.
Wewe unamuogopa.
Ah, tuogope mchezo. Afu leo kaja peke yake.
Nini?
Mwenzake sijui yuko wapi.
Nani?
Geuka nyuma.
Mwenzangu yuko nyuma anakuja.
Hey, bebe baby. Hadi na mwiko mambo.
Hivi wewe, mtoto mbona una wizi wa kimaajabu maajabu sana wewe? Mbona unajifanya una mbamba mswaki kupiga kila aina ya vinywa eh?
Kaa chini hapo tuongee, lako utapewa.
Hivi nyinyi kwa nini mnapenda kulazimisha fahari hali ya kwamba hamna mali? Yahitaji fahari kuishi naye ndani mbuzi wa bahari.
Wewe mbona na maneno mengi?
Yaani anagubu kama ndugu wa mume.
Angalia madeni bwana. Basi mtu atakwambia nakudai 9,000.
Nakudai 4,500.
We, 4,500 kwa misingi ipi? Ninachokijua nadaiwa elfu hizi nne. Hiyo 500 imetokea?
Viatu umekopa hapa shilingi 12,000. Kwa mara kwanza ukanigia 3,000. Ukaja ukanigia tena shilingi 3,500. Si unaelewa vizuri? Nimebakia shilingi ngapi hapa?
Mimi nikajua viatu nakopesha 9,000.
9,000? Labda futi au tarehe. Naomba 4,500 yangu niende.
Sikia Dina mwiko nikwambie kitu. Hela ipo pale kwenye meza ya TV, nenda kachukua.
Wapi?
Kwenye meza ya TV ndani.
Ah, wewe mimi siendi wewe.
Jamani, utaki au?
Sasa ila gani ya kwenda kuchukua mimi ndani akani ndani kwa wewe?
Kama unataka hela yako nenda kachukua, kama unataka kaa hapo hapo. Mimi usinihangaishe. Niambie shoga yangu.
Sikia kwambie. Huyu ana shida hela wala nini?
Ah, achana naye bana. Ana hataki hela. Akitaka hela yake tena kuchukua hawezi, achana naye.
Na naenda kuchukua hela. Ila usijidanganye kama utakuwa umeniwekea mtego wa kibwengo, mkono ndala mguu ndala.
Huyu vipi? Kachukua hela yako huko. Kutoka lini mkwele akakopesha viatu?
Umeona yale nilikuwa nakwambieni hapa. Hakuna hela ndani humo.
Sasa nina shoga yangu katoa nani?
Riziki. Mimi nishakukutania.
Ndani hela hakuna. Pale kwenye stendi ya TV hapo naambia mimi nikachukue hakuna. Pale nimekuta kuna CD ya Kanumba Mchawi huko naangalia jana, wewe mtoto unalana sana wewe. Nimekuta kuna CD ya Kanumba Mchawi, hakuna hela, hakuna chochote.
Nikienda hiyo hela nikiikuta.
Nenda bwana wewe.
Nikiikuta hadi na mwiko nikufanyaje?
Ukikuta njoo nayo, unavuniaga unaenda kaa hela ikumbagala.
Hey. Nainuka hapa. Ukiona nimetoa mguu wangu nimeingia humo ndani nimeikuta hela. Si unanidai 4,500? 2,500 yako, 2,000 yangu. Upo.
Nenda.
Tusije tukalaumiana. Jamani, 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 wewe una makusudi wewe. Hela si ile pale jamani. Mimi naiona hela ile pale, wewe hiyo hela hujaiona hela gani hiyo wewe?
Wewe. Lakini unaona kama unataka kunichanganya. Hiyo hela iko wapi?
Jamani, hela si ile pale.
Iko wapi?
Jamani, Riziki. Hela ile pale.
Sasa iko wapi?
Ile pale hela. Unafanya makusudi. Tena ukachukua hela yako.
Ndani.
Ndio.
Hey, kweli jioni.
Taka subiri, njoo chukua na za kwangu. Chidi, hii hapa pesa yako.
Haustahili kunipa pesa. Mtoto mzuri kama wewe, mimi ndo nastahili nikupe wewe pesa.
Kwa nini unasema hivyo Chidi?
Wewe unafikiri wenzio tumeumbiwa choyo? Mimi sikuumbiwa choyo kama wewe ambaye hutaki kunikabidhi moyo wako.
Hebu sikia nikwambie kitu Chidi. Hivi unajua mwanzo mimi nikipenda napenda kweli, tena napenda mpaka naumwa. Homa yangu mimi Huwa inakuwaga kubwa sana na ina joto kali mwilini. Kiukweli haihitaji mtabibu mwenye ufanisi mkubwa sana kunitibu. Homa yangu mimi haitoki kirahisi rahisi kwa dozi ya vidonge, hutoka kwa dozi ya sindano za masaa. Tena kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Na madripu ya maji kwa wingi sana ukinitundikia. Sijui umenielewa?
Shemeji, mbona kijasho chembamba kiasi hicho kama koka ametoka kwenye friji?
Niache joto.
Joto hilo vipi?
Naomba begi langu.
We Adina Mwiko. Adina Mwiko. Sasa mbona unaondoka na nguo yangu? He? Shati lako hilo, naomba shati langu.
Na kwetu ndo uswahilini. Joto ndani kakuleta nani? Mbona hali yangu tafurani? Joto ndani kakuleta nani? Mbona hali yangu tafurani? Joto, joto, joto la dali nanichanganya.
Chidi, asante kwa msaada wako. Ubarikiwe.
Wataka maji mwagiwa, wataka maji mwagiwa, wataka maji mwagiwa. Wataka maji mwagiwa, wataka maji mwagiwa, wataka maji mwagiwa.
Umbo langu hili hili ndilo nilojaliwa, umbo langu hili hili ndilo nilojaliwa, naye amenikubali kuniganda kamua, naye amenikubali kuniganda kamua. Kwangu mimi ana hali kwa mahaba kanogewa, umbo langu dameshalipenda, pete yangu kaa nami kwake chanda, umbo langu dameshalipenda, pete yangu kaa nami kwake chanda. Wambela, malkia wa milima ya Uluguru. Mambo.
Sibishani na washamba, akilini katolewa, wengine mwezi mchanga, siri zenu twazijua. Anayebishana na chizi, jua milembe kwa mfaa, kama siyo mpuuzi, basi naye kaugua.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo, mashoga zangu, mambo zenu. Ehe, Wambela, vipi hivyo vitumbua nitavipata? Maana hapa naona hamna hata dalili.
Utapata, lakini vya kusubiri, maana ndio kwanza nakoleza moto. Na wenzako unaona unangoja hivyo vitumbua upo.
Nilitaka nishangae kwa jinsi kitumbua chako kilivyokuwa kitamu. Nije hapa nikikuta hakina foleni, nitaka kuona maajabu leo kwa mara ya kwanza.
Hey! Uzuri wa kitumbua changu kitamu, kisafi, mazingira mazuri, najua kukitunza kisingie mchanga. Usifua na anaikila na anaikikosa pia.
Ila Wambela shoga yangu, tuachane na hayo yote, maana jioni ya leo nina kijiuchovu balaa, yani kama nimepigwa kuumia sijaumia, la nimejisikia.
He, we vipi? Umepewa lao unajitangazia. Ungepewa tamu si ungejifia wewe?
Aya, na kibibi, vipi jioni hii kutujia na kijimbo? Maana yetu tunavyokujua. Ukija na vijimbo jimbo vyako tu, basi ujue kuna kitu.
Shoga yangu, hapo kitu kipo.
Ana lolote, ana nini? Ana ila datu kukaliwa na wanafunzi, Wambela na jamii, na ila kitu kukaliwa na walimu. Watu wengine wana hela za juisi za mitaani. Makopo yao mpaka atiwe mlija.
Awe Wambela mwanangu, hapa kitu. Ukiangalia mbele, geuka na nyuma, uone waja wanavyokung'onga kisogo.
Hey!
Joto!
Jamani, mchezo nini?
Mchezo mavi.
Mavi?
Hey, mavi ndio turufu ninayoipendaga jamani.
Shoga yangu, unataka mavi? Kalo la kuhifadhia unalo? Anatafuta kesi na serikali za mitaa.
Hey, au wapi? Kweli kalo unalo na choo chake cha sinki usuguliwa kwa blush.
Hey, joto!
Asha Kibinda. Hivi jamani, kwa nini mnapenda kuchanganya utani na madeni? Hii biashara itafikia kipindi sasa mimi biashara itanishinda sasa. Umeondoka na deni yapata mwezi wa 6 huu. Kila tukija hapa mama yako atupiga Kiswahili. Leo atarudi, kesho atarudi. Leo atarudi, kesho atarudi. Hivyo mngekuwa nyinyi mngeweza jamani. Madeni gani haya sasa? Ah. Nije langu bwana. Wewe deni ninapata sasa hivi karibuni mwezi wa 6 ninapata.
Sikiza bosi wangu nikwambie. Mimi mwanzo nilikuwa nimesafiri. Na hapo unavyoniona ndo kwanza nimerudi. Nimejua kushusha mabegi tu, nataka niende nikaoge, nasikia joto.
Kwani ulikuwa wapi?
Nilienda kijijini.
Kijijini ndio Maldives.
Asa nimerudije jamani?
Wewe jioni ulivyobinuka kadi ya Isuzu.
Tuachane na wewe, naomba niangalie deni langu. Kwanza nasikia joto, nataka nikaoge.
Hivi hichi kikuku hiki. Hii kinakula pumba, kinakula mashudu.
Huyu kuku anakula biliani.
Ah, kuku wa Kiarabu. Alafu ana banda.
Kabisa.
Anala kwenye zulia. Haya bwana, njoo angalie deni lako.
Fanya haraka mwanzo nasikia joto.
Unasikia joto eh? Hapa kwenye mwezi huu mpaka mwezi wa 4 hapa hujatoa kitu chochote. Na mpaka leo hii umeondoka mpaka unarudi. Sijaona kitu.
Vipi?
Umenigusa na nini? Umenigusa na kitu laini kama mtu wa sufi. Haya.
Amenianguka jamani.
Hivi kwa nini unakuwa na kusudi wewe jamani? Kwa nini unakuwa na makusudi?
Habari zenu jamani. Mambo madeni wapi?
Kwenda we mama wa ibilisi kifiliti paka la msikiti mwaribu sala za watu wewe. Yebo yebo kaa boti. Tazame kilemba chake kama mpira uliotoboka. Madeni mapya yanakuhusu nini? Wewe mwenyewe unadaiwa. Kwani hili deni utakalilipa kwa staili gani?
Hivi kwa fikra zako mimi deni nashindwa kulimaliza? Naweza kulimaliza vizuri, ila mimi kinachonikera hizo ndevu zako. Hem, nenda kwanza kazi nyoe. Mimi naenda kuoga.
Chaka chaka chaka. Chaka chaka. Wekinoge, hivi mtoto wa kike kabisa unatoka zako ndani na kanga moja unakuja kumwaga takataka kweli? Yaani unajisikia hata aibu ikikudondoka hiyo. Hivi wabakaji wamepungua au wamekufa nchi hii? Wangekuwa singekuacha salama wewe.
Babu we. We kwa tabu yote we huoni joto?
Joto eh? Kwa hiyo unapozani wewe hiyo kanga ndio itakupa nusu wewe kupata mapunye au kupata ugonjwa wa ngozi.
Ndio.
Hem, nige langu mimi niondoke, msio sababisha balaa sio kwa taka zinazonuka. Taka zinanuka kama nini?
Binadamu bwana, mnachoma nguru na papa huko majumbani kwenu. Vinanuka na mnakula, mnaruka mifereji, mnabishana majalala, mnabishana madimbu ya maji machafu. Leo hii umeziona taka zangu mie.
Wewe baba koma, kitu gani unachonisakamia mwanangu? Eh? Mama ndio tunakusikia ndani, oh mara taka masi nini? Haya kitu gani? Taka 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 umeona taka zake tu eh? Sina kuongea na wewe. Wewe. Wewe mbona utoa macho tu kama mjusi kabla na mlango?
Makinoge utakuja kuniua kwa pressure bure mtani wangu jamani. Mimi sina mtania kama ninavyokutania wewe. Yaani umetoka ndani mbio mbio huko, sauti ya juu kama unaunguliwa na nyumba. Cheki mikono ilivyokaa kiunoni kama mdoli. Wewe umleka mbele kama dume la kisukuma. Na wasanganyia Waluguru. Maana zamani tulizoea kuwaona mkiwa mna matakataka ya magimbi na mlenda delega.
Lakini leo hii nashangaa taka zenu zinanuka kama takataka za Wapemba.
Huna lolote, hamna chataka la nini? Una lako jambo. Hivi nyewe kweli mna matatizo gani kwenye masuala ya mapenzi? Eh? Mbona mnapenda sana umalaya? Naomba kwanza nikuulize, kwani umesikia damu na kazaliwa mboga? Kazaliwa Chalinze? Katokea Msata? Au kazaliwa Madesa? Nyoa, una lolote. Wewe Kinoge, huyu akudai shilingi ngapi?
9,000.
Hela yako nitakulipa mimi, chukua kidaftari chako uondoke. Sawa? Unanielewa? Ah, na wewe twende ndani huko.
Mnanifanyia sijali, najua mitihani. Mimi nastahimili, siweki kinyongo rohoni.
Usafi wangu wa moyo Mungu kanijalia, nzuri sifa yangu ndio maana mwanichukia.
Hey!
Oi, mambo ndugu wangu.
Poa.
Naona unasugua gaga.
Si unajua mwanamke mazingira sio kunuka kibebele.
Aswa, maana pale mkekani kuna watu wananuka makwapa kama banda la mbuzi la mzee Hamisi.
Hey! Joto! Haya, unaenda wapi shoga yangu?
Ndugu wangu naenda kununua mafuta taa.
Shoga yangu, na hicho kikanga kimoja kinapepea kama turubai inapulizwa na upepo.
Bibi we, joto.
Kweli joto shoga yangu.
Shikamoo. Marahaba. Wambea mwanangu. Abenu. Vipi? Mbona upande mmoja wa kanga hivi?
Naenda dukani.
Kwenda dukani? Eh. Toka kwenu mpaka huu mtaa wa pili na upande mmoja wa kanga kweli?
Joto mama.
Kweli. Joto la daa limezua kizaazaa.
Hey! Joto tuache sio usije ukatoa malengelenge.
Hamna lolote. Tunataka tu kutufanya uchi hapa.
Wataka maji mwagiwa, wataka maji mwagiwa, wataka maji mwagiwa,